Lakini yule mzee alikuwa ni mchanga.
Urashobora kuba umwana
Unaweza ukawa mtoto
ufise imyaka 50 cyangwa irenga.
ukiwa na miaka 50 hata zaidi.
Urashobora kuba umuntu muto,
Unaweza ukawa ni mdogo,
ukaba umuntu akuze,
lakini ukawa ni mtu ambaye umekuwa.
Uyo mutama bamurungikiye amahera ati yubake inzu.
Huyo mzee Walimwagizia fedha ajenge nyumba.
Bamaze kuyamurungikira,
Walipokwisha kumwagizia zile fedha,
wewe mu gatondo
yeye ile asubuhi pamoja na jioni
no ku mugoroba yaja hariya ku kabare,
anaenda kule kwenye sehemu anapolewa,
agaca yinywera inzoga, agaca yirira amandazi, Ugasanga umufuko yatekeye.
anakunywa pombe, anakula mandazi. Unakuta kwenye mfuko amerundika,
Yapanze n'amandazi,
amepanga mandazi kwenye mifuko,
Njagenda yatekeye.
Anakuwa amefungasha.
Umugoroba uko,
Jioni hivyo hivyo.
Maze neza.
Mungu atusaidie sana.
Abana bararindira akazokubaka.
Watoto wanangojea kama atajenga.
Nta nzu yigeze yubaka.
Hakuna nyumba hata kibanda.
Amahera yose yamariye mu mandazi.
Pesa zote akamalizia kwenye mandazi.
Cyangwa arakuze?
Je, huyo ni mtoto au ni mtu mzima?
Ni umwana.
Ongezeni kidogo.
Maze neza, ni umwana.
Huyo ni mtoto.
Umwana ntiyiyumvira.
Mtoto huwa hana uwezo wa kufikiri.
Intumbero yiwe ihwanye n'uwo munsi.
Malengo ya mtoto, Yeye anatazama ya leo,
Kwirira gusa, nta kindi.
Ile tu yeye anawaza kula tu basi.
Yesu ashimwe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Ukiyumvira
Unafikiria
umuntu w'imyaka 50,
mtu wa miaka 50,
ntakuvuga Yesu.
Je, huyo si mtu mzima?
Bamuha ikintu, usanga yagiye mu mandazi.
Wakimpa kitu Anakwenda kwenye mandazi.
Aho wiyumvire, ugasanga umuntu w'imyaka 50
Na wewe fikiria, unakuta mtu wa miaka 50 Yuko kwenye
ari ku gitorori. Gitorori gusa.
Pale kichwa,
Umugore wese amusunika inyuma.
Mke naye anamsukuma nyuma, twende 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 twende.
Bari n'ubwenge cyane nta bwenge?
Hao wana akili au hawana akili?
Barakuze cyane ntibarakura?
Je, ni watoto au ni watu wazima?
Iyo umuntu amaze gukura agira ivyiyumviro.
Mtu anapokuwa amekuwa anakuwa na ufahamu na uelewa,
Kandi akura mu vyiyumviro no mu bikorwa.
Tena anakuwa katika hekima na katika kutenda.
Yesu nashimwe cyane.
Yesu apewe sifa sana.
Nayo majambo y'Imana twakiriye.
Hayo ndio mambo ambayo tumekuwa tukijifunza.
Ishengero ry'Imana ya F.P.C.T Kasulu,
Kanisa la Mungu la F.P.C.T Kasulu, kile ambacho Mungu anahitaji, anataka tukue, anataka tukue, anataka tuongezeke, tuongezeke.
icyo Imana igomba, dukure, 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 twiyongeze, Nimba wafashe umwanya wo gusenga,
Kama ulikuwa na muda wa kuomba, unaomba siku 2, uongezeke.
usenga iminsi 2, ukure, Usenga iminsi 4, ubandanye, ukure, ukure, zaidi, na zaidi.
Usiombe siku 4, uongezeke, ukue, ukue zaidi Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu ashimwe cyane.
Yesu apewe sifa sana.
Ufise abana bakuze,
Ukiwa na watoto ambao wamekuwa, Unafurahia sana.
uranezerwa. Twari dufise uwundi mutama,
Tulikuwa na mzee mmoja, alikuwa na watoto wa vijana wa kiume wakubwa ambao wenye akili.
yari afise abana b'abahungu bakuze, b'ubwenge, Yavuga ati no kugara sinugara.
Yeye alikuwa anasema hata mimi kufunga nyumba huwa sifungi, sifungi nyumba, nina watoto, Hakuna shida.
Arafise abana, ngorane. Baramujyana rero bakamutembereza.
Walikuwa wanamtembeza.
Mutama ntiyigeze asaza.
Yule mzee hakuzeeka kwa sababu wale vijana.
Kubera abana afise. Yesu nashimwe cyane.
Yesu apewe sifa sana.
Yesu ashimwe.
Yesu apewe sifa.
Ijambo ry'Imana twongeye ko
Neno la Mungu ambalo tuliendelea kujifunza,
twabandanije kubona, tugira amaso y'impwemu abona, umuntu akuze,
tuliendelea kuona ya kwamba lazima tuwe na macho ya kuona, ya kwamba mtu akiwa ni mtu mzima, akiwa na ufahamu na akili, Anakuwa na macho ya kuona.
amaze kugira ubwenge, agira amaso abona. Twabonye abantu bashika kuri babiri
Tuliona juu ya watu wawili ambao walikuwa ni vipofu.
bari impumyi, Harimo n'umwe atabona,
Alikuwepo mmoja ambaye haoni,
ntiyumva,
Yesu akipata nafasi.
Kandi twarabonye hariya hepfo
Tuliona pale chini pia
hari abantu batabitahuye,
kuna watu ambao walikuwa hawaelewi, hawakuelewa na walipaswa kufahamu.
ntibatahuye kandi bari bakwiye gutahura. Narababwiye n'ibintu impumyi imeze.
Niliwaambia, niwaeleze jinsi kipofu alivyo.
Impumyi murayizi,
Vipofu, mtu kipofu mnamfahamu.
impumyi
Kipofu mtu asiyeona wanamshikia fimbo hivi, anayekuwa yeye anafuata, yeye yuko nyuma anafuata.
bamufatira inkoni akagenda arakwikira, we bari inyuma gusa akwikira. Abandi nabo usanga yicaye kw'ibarabara shaka yateze amashi,
Wengine pia unakuta amekaa kwenye barabara au sehemu fulani, ameonyesha mikono, amenyosha mikono.
wabonye wese amwita se.
Yeyote atakayemwona anamuita baba.
Papa, nisaidie, mfasha, mfasha papa.
Baba, nisaidie, nisaidie baba.
Wabonye wese amwita se,
Kila anayepita ni baba, kwa sababu haoni.
kuko ntabona, n'umukiza atabona, ntamenye ishengero ryamubyaye, ntamenye abarongozi biwe.
Hata Mkristo ambaye haoni hajui kanisa lililomzaa hatatambua viongozi wake.
Babonye bose abita basi.
Wote tu wanaokutana nao njiani naita ni baba wa kiroho.
Sibyo basi bose
Sio wote ambao ni baba zako wa kiroho.
n'umushatsi ngo ni se.
Hata mtu mmoja tu ni baba yako wa kiroho.
Menya so yakubyaye,
Elewa baba aliyekuzaa,
menya ishengero ryakubyaye, niryo muvyeyi, niryo ryakonkeje,
elewa kanisa lililokuzaa. Hilo ndilo mlezi na mzazi, hilo ndilo lililokunyonyesha.
niwe so.
Huyo ndiye baba.
Cyo kwibara ngo baba.
Unakuwa kila sehemu unaombaomba kama hapana.
Menya so.
Elewa baba yako.
So ni FPT,
Ye baba yako ni FPC.
niwe so, abandi si baso.
Huyo ndiye baba. Hayo makanisa mengine sio baba yako.
Yesu abwiye neza ingorane y'impumyi.
Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo shida ya mtu kipofu.
Babonye wese papa.
Yeye ni yeyote baba.
So uramuzi Kristo, yarakonkeje.
Unamjua huyo anayepita kwamba ni baba, alikunyonyesha.
Mana neza.
Mungu atusaidie sana.
Yesu ashimwe cyane.
Yesu apewe sifa sana.
Icyo Imana igomba abantu b'Imana,
Kile ambacho Mungu anataka wana wa Mungu, tukisha kukua, ile hali ulionayo, ili Mungu akutumie, ili Mungu afurahie kuzaliwa kwa Yesu, aone Yesu anachokitaka Kasulu ni watu waweze kuchukia hali zao zile ambayo hazimpendezi Mungu.
tumaze gukura.
Tulisoma habari ya mwana mpotevu aliondoka nyumbani kwa baba, ilikuwa ni kinyume na sheria, akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali, akatumia vile apendavyo. Biblia inasema alipozingatia moyoni, when he comes into his sense, aliporudi kwenye ufahamu wake wa kawaida wa kujitambua, akasema kwa nini ninakula na nguruwe? Akachukia tendo la kuishi na nguruwe, akakasirika, akasema this is not my place, hapa sio mahala pangu, siwezi kuendelea kuwa mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hautabadilika kibiashara mpaka uchukie umaskini. Sema amina. Hautafanya vizuri darasani mpaka uchukie uzembe wa kulala kwenye TV siku nzima, usiku mzima. Mtoto wa sekondari unalala kwenye TV, una watch television, filamu na filamu, tamthilia na tamthilia. You will never succeed in your education. Ninapozungumza kukua ni total holistic development, ni mabadiliko ya jumla kiroho, kimwili, kifamilia, kijamii, kiakili, kila eneo. Kwa napozungumza kukua kama kanisa, Yesu hataki tu ukue kiroho, anataka ubadilike katika familia yako. Mwanamke ujitambue. Ukipika chakula kwenye ugali, kwenye sufuria, usibebe na sufuria, unaweka mezani, unampelekea mume wako. Toka hapa. Warokole mmepoza kabisa baadhi ya wanawake. Hizo ni zana za zamani. Unapika ugali, unachukua huko kwenye ugali tena ugali, sufuria jeusi lenye masisi, unachukua hapo unapeleka pale, na unachukua Sufuria la mboga unaweka pale mezani mbele ya mume wako, unafunikiza pale ukafuniki, halafu nalichomoa ni sufuria jeusi mbele ya mume wako na heshima zake, anakupenda na umefundwa, umelelewa, akili yako bado ni ya kitoto. Unashindwa kununua hotpot ya shilingi 5,000 miaka yote ya kumwekea ugali mume wako. Tunahitaji mabadiliko, kukua katika kila eneo. Mwambie mwenzako kasoro hapa mbele, tunahitaji kukua kila eneo. Geukia jirani yako usishangae. Twende pamoja, mwambie unahitaji kukua kila eneo. Piga Yesu makofi mengi, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Luka, Yesu anasema sura ya mstari wa 4 nafikiri sura ya 18, Yesu alipoingia kwenye